Eti oh, sijui oh, unajua mwenzio anakuchiti sijui kitu gani na kitu gani. Sasa yeye akinichiti mimi inanihusu? Mimi ninachojua tuna date naye. Swala la hao watu wake mimi kwani nawataka hao watu wake? Nataka kudate na hao watu wake. Hiyo inamuhusu yeye. Mimi nitajuaje? Labda mimi ndo nimewaingilia. Labda mimi ndo nimewaingilia, labda walishaanza mahusiano muda mrefu, mimi ndo mchepuko. Nitajuaje? Mimi ninachoangalia na date na yeye. Na date na yeye, swala la watu wake mimi hawanihusu. Kwani mimi ndo nawataka hao? I am focusing on my issue. My issue is nani yeye. My issue is yeye. So I don't focus with the issue of others.
Halo? Maeda, mambo. Sasa kama upo kazini mimi inanihusu nini? Sikia, nilikuwa nina wazo fulani, nilikuwa nimelipata hapa sasa nikasema hivi kwa nini sikupigie tu nikushirikishe? Nimekupenda, sasa nilikuwa nataka nikuoe. Kwa hiyo nikasema madamu nimelipata hili wazo saa hizi chap chap, kwa nini nisikupigie sasa hivi kabla wazo langu halijabadilika? Nikupigie nisikie wewe unasemaje. Nimesema nimekupenda, nataka nikuoe. He, wewe usikiagi? He, aise. Niko na test bita. Kwa hiyo unataka nikubembelezeje? Unataka nikubembeleze huku hatujakubaliana. Nitakubembelezaga huku hatujakubaliana, hujakubali. Halo? Halo? Kwa hiyo unasemaje? Unakubali au unakataa? Ili mimi nijuage kitu kimoja niendelee na shughuli nyingine. Hayo ndo majibu sasa. So unakaa unananilia unalambalamba mtu, usifanyage hiyo kazi ya kupeleka umbwa kliniki. Nakuja. Nakuja. Halo? Naongea na Zebedayo. Okay, samani sijui tunaweza tukakutana tukazungumza. Mimi pia cha kuzungumza nini? Mimi pia ni mpenzi wa Maeda. Mimi ni mpenzi wake Maeda. Kwa hiyo nilikuwa ninafikiri pia itakuwa nzuri tukikutana tukazungumza pia tuone tunafanyeje. Ni mpenzi wake, mimi nina miaka 4 sasa nipo naye. Usijali, wewe una miaka miwili. Sasa nitamani tukutane hapo tuzungumze, lakini pia sio tu tutazungumza. Tayari nimewapigia hapa Filipo naye Gerald naye atakuwepo. Hawa pia ni wapenzi wake. Kwa hiyo nitamani tukutane hapa, nitakuwa na utambulisho wa kukutambulisha hawa nao pia. Naona nimeona kwa sababu tunafanya kazi kwenye kituo kimoja, kwa nini tusifahamiane? Kwa kutakuwa na
Wanawake wengi wanakupost, wanakupenda sana ise.
Sasa hiyo ni shughuli zao, wao ndo wananipenda. Mimi nimesema nimewapenda.
Ah ah.
Kwa hiyo wao ndo wanatakiwa waulizwe wananipenda. Kwa hiyo ni maisha ya kwao huko, wananipenda, wamenielewa.
Mtu akikutaka
Antake yuko huru, antake tu.
unakubali kuanzisha familia?
Yeah. Familia na mimi, lakini inakaa kwake. Kwa sababu mimi huku tayari niko na familia, niko na huyo kijana nakaa naye. Kwa hiyo hatuwezi tukarundikana tutaanza kugombana.
Ah, kitu gani kinakukera kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano. Kinachonikera ni kuanza kupendana sana. Sipendi mtu tuwe tunapendana pendana sana, tunasumbuana.
Sina kujali.
Tupendane tu kidogo. Kujali kitu gani? Usumbufu.
Unapenda kuhonga, kuogwa?
Vyote kwa mpigo.
Kwa hiyo unapenda kuhonga,
Kuonga sipendi, mimi mgumu sana.
unahonga.
Na nahongwa. Kwa
Nani anayekuhonga? Unahongwa na nani sasa?
naye date naye.
Maanake.
Manake huyo mtu mwenye na date naye yeye anaweza akanihonga hapo, lakini mi
Wameachana watu wamejenga nyumba, wana watoto, wana biashara kubwa walishawahi kuzifanya pamoja, wakaachana. Sembuse mimi na wewe, hata kuku tu mmoja hatujawahi kufuga kwa pamoja. Hata hatujawahi kufungua biashara yoyote na wewe. Alafu leo uje unitishia wewe kuachana sijui nini nini ngenge ngenge ngenge. Tunaachana tu. Tuachane tu. Hao walioachana wamefanya vitu vya maana, ndio wana huzuni. Achano la sisi ni achano la kawaida tu. Kuleftiana kwa kawaida, unaendelea na shughuli zako, I go on with my things. I go on with my things. Kwa hiyo wewe usibabaike, tunaachana tu na naendelea kuwa na maisha mazuri na kula na kunywa na kufurahia. Kama hivi tumeachana, naiambia nafsi yangu, nafsi yangu, vaa ule ufurahi upumzike sasa. Maana kuna watu wengine mkiachana ni nafuu. Unasema sasa hebu nianze kufanya mambo ya msingi sasa. Nanilia, namtagi hapa chini mara moja kidogo tu, sekunde moja nakuja. Yaani nakuambia ndugu yangu, hiyo bajaji inarusha, nakuambia barabara mbovu. Wadada wa watu maziwa yao yameanguka. He, haki ya kweli ni huzuni kwa kweli, ni huzuni. Kuna huyo mdada nakwambia alikuwa na maziwa mawili, yote yameanguka. Wacha we, nilivyoona sasa ndo maziwa yenyewe. Acha nitaaluki. Chezea ziwa la asasi wewe.
Nakwambia nimeokota nikabana hapo. Nikamwambia yamedondoka, yamedondokea chini huko. And the bajaji is on the speed. So we didn't catch it. Lakini nilikuwa nimeshaficha. Yalikuwa mawili. Utu tuziwa twake tulikuwa tudogo, anatuziwa tudogo. Like something. Nani, shusheni vitu kwenye gari. Shusheni vitu kwenye gari sasa. Samanini kwanza. Pole yako. Mimi mwenzio niko kama gari za Uber hivi. Yaani ukishuka tu hata kwa kutania kuna mtu ana request, napokea request nyingine. Naye akishuka tu kuna mtu mwingine anaingia. So if you enter enter, don't jump jump outside. Ha, una test zari. Utaachika kweli kweli. Cockroach mkubwa we. Watu tuna marequest mengi hapa, marequest ya watu wengine waliokuzidi hata uzuri. Shauri yako. Watu wana mambo ya ajabu nyinyi. Kwa kama tulishawahi kudate miaka 3 ya nyuma nyuma huko tulikuwa na mahusiano, unafikiri bado niko vile vile? Acha kuambia watu, oh, hapo nishapita, nishapita. Ulipita kwani bado pako vile vile? I am new, I have a new sweet. Nina utamu mwingine bwana, nina shepu nyingine. Hata maungo yangu tu yamebadilika. Kwa hiyo useme tu, oh, nimetembea naye, nimetembea naye, itakusaidia nini? Unafikiri niko hivyo hivyo miaka yote, niko hivyo hivyo, sibadilikagi? Pumbavu. Lost chicken, hufai kwa mchuzi wala kuokwa wala hata kwa kukaangwa tu.
Sasa wewe utajilinganishaga na mimi? Unajilinganisha na mimi? Mimi mwenzio nashinda kwenye mitandao ya kijamii kuposti. Nashinda huko kuhangaika kujua filter gani mpya imetoka, Snapchat ipi inapendeza zaidi. Wewe unakaa kujilinganisha na mimi. Wewe mwenzangu unafanya kazi. Muda mwingi unafikiria salary, salary sijui nini mnaita hiyo mishahara. Unakaa ujilinganishage na mimi. Wewe una akili kweli? Unashindana na mimi? Mimi mwenzio hata mshahara tu sina. Nimepambana tu vimishe vya 5,000 6,000 huko mtaani ndo nimepata. Unashindana nami. Wewe una akili timamu kweli? Wewe mwenye salary sijui unalipwa shilingi ngapi huko. Wewe ndo una akili. Usishindane na watu wasio na akili bwana. Si wenzio tupo tu hapa duniani kuna ni kuwa mashahidi wa wanaoviuziana viwanja, tuwe mashahidi basi. Upate 5,000 chako, 6,000, ununue bando basi. Kuzurura tu kwenye mitandao ya peji za udaku huko ndo shughuli zangu. Kwa wewe mwenye akili kuta.
Sasa kama wewe umejenga, mimi inanihusu ni? Nitajuaje? Labda ndo kipaumbele chako cha maisha, au mwenzangu una haraka na maisha, nitajuaje? Au wewe mwenzetu unaona utawahi kufa kwa umeona ujenge faster. Is your life, is your life and my life. I have my nani failures opportunity. Nani my kipaumbele is my kipaumbele and your kipaumbele is your kipaumbele. Mi kipaumbele changu ni chips mayai bwana. Sasa nitajuaje? Labda nawe kipaumbele chako ni kujenga nyumba, unapendelea sana nyumba.